Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi si mwingine ni Dr. SHARiFU SHARiFU, Tiba Asili Tanzania. Basi moja kwa moja huwa tunakutana katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali, na leo ndugu mtazamaji au msikilizaji, tunaendelea na masomo na tunaendelea na vipindi vyetu. Basi unaweza ukanipata katika namba zangu za simu ukaandika alama ya kujumlisha 255 745 38 2890. Namba hiyo inapatikana WhatsApp, namba hiyo inapatikana Imo pia. Na pia unaweza ukaandika namba ya kujumlisha pia 254 717 9798 06. Namba hiyo ni Safaricom, ni namba ya Kenya pia. Unaweza ukanipata kwa WhatsApp na ukanipata kwa Imo. Pia namba nyingine, namba ya Tigo, alama ya kujumlisha 255 657 86 14 28. Hizo zote namba zangu za simu. Ukinihitaji unaweza ukapiga namba hiyo. Leo moja kwa moja tunaungana katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Mbele yetu hapa utaona nimekuletea unga. Huu ni unga ambao tunautumia kupikia chakula. Unga mweupe, unga wa mahindi, Sio ule wa kununua dukani. Sawa sawa. Huu ni wa asili kabisa. Sasa nisikilize vizuri, maajabu ya unga. Unaweza ukauona unatumia kupikia ugali, lakini usijue una faida nyingi kemkem, na ndio maana ninawapa vitu tunavyovitumia vina faida nyingi, na ni mimi nawaletea faida hizi. Unga huu unatumika kwa ajili ya kuita viumbe, kuita mizimu, kuita majini. Unatumika kufungua njia zako zilizofungwa kwa kutumia unga. Pia unga ukichanganywa na alititi pia unaua nguvu za kichawi au ubaya ulioletwa nyumbani kwako, unamwagia sehemu zako. Pia ukitaka kuita viumbe, mfano mizimu yako, majini yako, basi unaumwaga katika milango yako ya kuingilia ndani, au ukazungusha kwenye mji wako kona kwenye kona, au ukauzungusha na ukanuia unavyotaka. Pia ni chakula kizuri kinapendwa na viumbe vya namna hiyo. Ukawa unamwaga huku, unamwaga na huku, unasema maombi yako unavyotaka. Hao ni maajabu ya unga mweupe. Pia una kazi nyingi sana, Unaweza ukautumia kwa ajili ya viumbe vyako hivyo, kumwagia, kufanyia maombi yako, kuuzungusha kama sako. Pia una matumizi makubwa sana, una faida kubwa sana. Hayo ni maajabu ya unga huu. Unga huu pia unaweza ukachanganya na baadhi ya dawa ukatumia kukoga, kufungua vitu vyako vilivyofungwa, kusafishia eneo lako. Pia ni unga ni mzuri sana ukichanganya na dawa inaitwa Italigora, ukawa unaoshea mambo yako au vitu vyako vya kazi na mambo yako yakaenda vizuri kwa maajabu ya unga. Basi nawaletea habari hizi Dr. SHARiFU SHARiFU, Tiba Asili Tanzania. Basi ukiwa na shida unaweza ukanipigia katika namba nilizowatajieni kwa matatizo yoyote. Pia unakaribishwa ofisini kwangu jijini Mwanza, maeneo ya National, na ukajipatia msaada zaidi. Pia unaweza ukafika Kenya Nakuru na ukapata msaada zaidi. Ukiwa na shida tatizo lolote unaweza ukaniona au ukafika karibu niliyopo. Kwa mawasiliano zaidi namba zangu umeziona hapo chini. Hayo ndio matumizi ya unga. Unga una faida kemkem. Wewe pendelea kuweka katika mlango wako kama unataka kuota ndoto fulani au shida fulani, pendelea kumwaga katika milango yako ya ndani ya kuingilia, via unavyotaka, utaona mambo mazito na mambo yako yakifunguka. Kwa matumizi ya unga peke yake unamwagia katika milango yako au kona za nyumba yako. Unaweza ukaweka kwenye chupa ukaweka katika nyumba yako na ukachanganya na mchele kidogo na karafuu ukatia ndani humo, basi na ukatafuta na tunda inaitwa mgajini, tunda inaitwa tufajini, ukaweka humo ndani, basi utaona maajabu makubwa sana. Hao ndio maajabu ya unga. Basi Mwenyezi Mungu awabariki sana wale mnaonifuatilia.